Yani idha kunta kama tadai min annaka anta alladhi tuhyi wa tumitu, ikiwa wewe una uwezo kama unavyodai unahuisha na kufisha, falladhi yuhyi wa yumitu, yule mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha, huwa alladhi yatasarrafu fil wujudi fi khalqi dhawatihi, ndiye mwenye uwezo wa kutasarraf, kuvitumikisha vitu vilivyopo katika ulimwengu huu kama anavyotaka yeye mwenyewe. Mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha ana uwezo wa kutasarraf, kuvitumikisha viumbe vyake katika ulimwengu huu kwenye dhati zao kama anavyotaka. Wataskhiri kawakibihi, pia ana uwezo Mola wangu wa kuzitenza nguvu nyota au viumbe vilivyoko angani. Wa harakatihi, na nyendo zake hivyo viumbe vingine vilivyoko angani, ana uwezo wa kuvisarifu anavyotaka. Fahadhihi shamsu, basi moja katika vitu hivyo jua letu hili, tabdu kulla yaumin min almashriqi, siku zote limezoea jua kuchomoza upande wa mashariki asubuhi. Fa in kunta ilahan, na weye kama ni Mungu una uwezo wa kufanya anayoyafanya Mungu, kama daaita, kama ulivyodai, tuhi watumitu, ulivyodai unahuisha na kufisha, basi anayoyaweza Mungu wangu ni mengi. Jua hili linalotoka mashariki kwenda magharibi, faati biha min almaghribi, weye litoe kutoka magharibi lende mashariki, maana ulimwengu wote ni wa Allah, huyo Mola wangu ninayedai aabudiwe, na wewe unadai una uwezo sawa na yeye. Badilisha mwenendo wa jua, badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, litoe magharibi liende mashariki, uwaaminishe watu kuwa na wewe ni Mungu mwenye uwezo sawa na huyo ninayemtangaza mimi. Falamma alima ajzahu wa inqita'ahu wa annahu la yaqdiru ala almukabarati fi hadhihi almaqami, alipojua Namrud kwa hoja hii ya pili, falamma alima, alipojua ajzahu, kwamba hili haliwezi, lile la mwanzo kwani kaliweza, sikajitia pambani tu, katumia maguvu yake akafanya. Sasa hili akaona hana hata namna ya kujidai, kupretend hawezi. Alipojua kwamba hili linamshinda, wanqitaahu, na akaona hapa ndo nimevunjikiwa na hoja, hoja hii siwezi kuiendeleza. Wa annahu la yaqdiru ala almukabara, akaona sina uwezo wa kuendeleza kiburi changu kwenye mada au hoja kama hii, fi hadha almaqami, kwenye nafasi hii. Hapo buhita alladhi kafara, aligwaya yule kafiri, kashindwa cha kusema. Hapa ikawa kapoteza pointi nyingi tu. Ukhrisa, alipatwa na ububu, sio kwamba uwezo wa kusema hana, kashindwa na la kusema. Fala yatakallam, hakuongea jengine lolote. Hapa angeanzaanza vipi sasa mpaka awaambie watu maneno yakae akilini mwao? Akashindwa na la kusema. Fala yatakallam, hakuongea tena chochote, akabaki kaemewa tu. Waqamat alaihi alhujjatu, hoja ikawa imemzidi kimo. Hoja hii ikawa iko upande wa Ibrahim. Ibrahimu hapa akapata point. Qala Allahu taala, akasema Allah mtukufu, wallahu la yahdi alqauma zalimin. Hii ndo dasturi, ndo kawaida. Allah hawapi ushindi watu madhalimu. La yahdi bimaana hidaya, mtu anakuwa ana lengo lake, anatamani afikie pale anapotaka kufikia. Allah hamfanikishi mtu dhalim kufikia kwenye kila analolitaka. Hukwama, hufedheheka, huadhirika. Kwa hiyo hapa Namrud kaadhirika, mjadala ikawa kashindwa yeye kwa hoja. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, na Allah hawaongozi, bimaana hawafanikishi kufikia kwenye wanayoyataka au wanayoyalenga watu madhalim.
La yulhimuhum hujjatan, Allah huwa hawapi hoja, hawafundishi hoja, wala burhanan, wala hawapi dalili, bal hujjatuhum dahidatun, mara zote hoja zao madhalimu huanguka, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, hawawezi kumshinda muumba wao. Wa alaihim ghadhabun, na tena huwa wameshajitengenezea mazingira ya kukasirikiwa. Allah huwa anakasirika nao. Yani wewe unajadili mpaka mambo ya Mungu wako, unajadiliana naye, unataka umshinde Mungu wako kwa hoja. Kwa hiyo Allah huwa anakasirika nao. Walahum adhabun shadid, na siku ya kukutana naye atawaadhibu adhabu kali. Wa hadha tanzilu ala hadha almaana, aya hizi wahai huu ulioteremka kwenye maana hii, ahsanu mimma dhakarahu kathirun min almuntiqiyina au mantiqiyina, min almantiqiyina, watu wa mantiq wana hoja hoja zao za kimantiki, lakini hii tafsiri iliyokuja kwa mtiririko huu inatofautiana na maneno walioyazungumza watu wa mantiq, wanawachuoni wanaoitwa ahlul kalam. Wanasema anna udula Ibrahima anil maqami alawwali ila almaqami thani intiqalun min dalilin ila awdaha minhu. Ibrahimu baada ya kukubali, kama akaonyesha kukubali kushindwa kwenye hoja ya kwanza, akenda kwenye hoja ya pili au dalili ya pili, ni kwa sababu ya kwamba dalili ile ya kwanza kampa nguvu au kampa point mjadili wake, akenda kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo kuhama kwake kwenye dalili ya kwanza akenda kwenye dalili ya pili, min dalilin ila awdahi minhu, alikwenda kwenye dalili iliyokuwa iko wazi zaidi kuliko ile ya kwanza. Hii ya kwanza tuchukulie umeshinda, sasa twende kwenye nyingine. Kama ulivyotatua ukatenda hii ya kwanza, tenda na hii ya pili. Akenda kwenye dalili ya pili ambayo ni wadih au awdah kuliko ile ya kwanza, na hapo ndipo alipomshinda mpinzani wake kwenye mjadala. Wa minhum, na miongoni mwa hao ahlul kalam, man qad yutliqu ibaratan radiyatan, wako ambao wametoa sentensi ambazo zinastahiki zikataliwe. Walaisa kama qaluhu bal almaqamu alawwalu yakunu kalmuqaddima. Hakuyasherehesha shekhe hayo maneno aliyoyasema watu almutakallimin, ambayo hayaingii akilini mengineyo, lakini anasema alichokisema Ibrahim kwenye dalili yake ya kwanza sio kama wanavyosema ahlul kalam, bal lakini kinachofahamika almaqamu alawwalu, nafasi ya kwanza kwenye mjadala wa Ibrahim na Namrud, yakunu kalmuqaddima, inakuwa ni kama kitangulizi cha mjadala wao. Hakutaka na yeye atumie nguvu nyingi, alitaka atumie hoja ambayo itakuwa inaonyesha kuwa yeye kashindwa na mwenyewe akubali kuwa kashindwa. Si unayaweza anayoyaweza Mungu wangu, tujalie hili la kuhuisha na kufisha sawa, give kwamba hicho umeshinda, lakini Mungu wangu kuna jengine anafanya, je, na wewe hilo unaliweza? Kwa alitaka ule mjadala uende smoothly bila ya kutumia maguvu, maneno machafu. Akenda kwenye pointi ya pili ambayo alijua hii itampa yeye ushindi. Dalili ya kwanza kama ni utangulizi wa maongezi yao, akaiacha kama ilivyokwenda, akenda kwenye dalili ya pili, wayubayin butlana maddaahu. Hii dalili ya pili ndiyo iliyobainisha ubatili wa ile hoja yake ya kwanza. Yubayinu, ilibainisha hii dalili ya pili, butlana maddauhu Namrud, Ubatili wa lile dai la Namrudhi la kwanza, fil awwali, kwenye mada yao ya kwanza, wathani, na pia alishindwa kwenye hii ya pili. Wenye akili katika waliokuwepo kwenye mjadala huo walimuona mpumbavu, hana hoja. Ile ya kwanza wakaona udhaifu wake, na hii ya pili ikazidisha nguvu kumtia yeye mwenyewe katika udhaifu. Walillahi alhamdu wal minna, Allah ndiye mwenye sifa njema na ndiye mneemeshaji kwa viumbe wake. Kwa hiyo alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi tajibu lisamii. Allah anaposema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbihi, humuoni mtu ambaye kafungua mjadala anahojiana na Ibrahim kuhusu uwepo wa Mungu wake? Alam tara swali tajibu lisimai, linamtaka msikilizaji astaajabu, awe na shauku ya kusikiliza, kuna nini tena hapa? Atege masikio yake, afungue moyo wake, azingatie kinachojadiliwa au kinachozungumzwa. Min amri hadha alkafir, azingatie jambo la kafiri huyu, almujadil, kafiri aliyefungua mjadala, anayejadili fi qudrati llahi, kwenye uwezo wa Allah. Yani ni kama kwamba Allah anakwambia alam yantahi ilmuka ila dhalika almaridi, elimu yako haijafikia kupata taaluma, kupata habari ya huyu mtu jeuri. Wa huwa, na mtu wenyewe an-Namrudh ibn Kanaani, ni huyu Namrudh ibn Kanaani, alladhi jadala Ibrahima, ni mfalme aliyejadiliana na mtume Ibrahim fi wujudi llahi, kuhusu uwepo wa Allah hapa ulimwenguni, kwamba ulimwenguni yupo Mungu anayestahiki viumbe wote wamwabudie. Namrudh alikuwa anapinga hilo kwamba haki ya kuabudiwa iwe iko kwake, sio kwa huyo anayedaiwa. Kafanya hivyo an atahu Allahu lmulka, sababu Allah kampa ufalme, ufalme ukampa yeye kiburi cha kukataa uwepo wa Allah, akataka kuwaaminisha watu wote watambue Mungu wa kuabudiwa ni yeye. Yani lian atahu Allahu lmulka, kilichopelekea afungue mjadala huo ni kwa sababu Allah kamfanya yeye kuwa ni mfalme, ni mtu kama watu wengine, ila yeye ni mfalme anayetiiwa. Haithu hamalahu batarahu biniamillahi, batara yake ikampelekea kwenye neema za Allah, akufuru neema za Allah, ala inkari wujudillahi, kwa kukataa kwamba yupo Allah anayestahiki kuabudiwa. Ufalme wake ili abakie kuwa yeye ni mfalme mwenye hadhi, alitaka kulazimisha kukataa uwepo wa Allah, Mola anayestahiki kuabudiwa. Faqabala alwujudi walinsani bilkufri, faqabala alwujudi walihsani bilkufri watughyani, akalipa kuwepo kwake yeye hapa duniani, ambaye bila shaka tarehe yake ya kuzaliwa anaijua na wazee waliomzaa yeye anawajua, anadai yeye Mungu. Sasa kabla wewe hujaja hapa, Mungu alikuwa nani? Kabla wewe hujazaliwa na wazee wako, au kabla wazee wako wewe hawajazaliwa, Mungu alikuwa nani anayeabudiwa? Basi kibri tu kikapelekea kuwepo kwake yeye duniani, na kwa kupewa alichopewa kwa ihsani ya Allah akawa mfalme, akapokea hivi vitu viwili, kuwepo kwake na ufalme, bilkufri wa tughyani, vikampelekea amkufuru Mungu na apindukie mipaka mpaka madaraka ya Allah ayapokonye yaje kwake yeye. Sasa idh qala Ibrahimu, kwenye mjadala wao aliposema Ibrahimu, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Bwana wangu mlezi ni yule ambaye anavipa viumbe uhai vikawepo, na halafu anaviondoshea uhai vikafa. Yani hina qala lahu Ibrahimu, huyu bwana alipoambiwa na Ibrahimu, mustadillan ala wujudi llahi, wakati Ibrahimu anasema maneno ya kuonyesha dalili ya uwepo wa Allah. Maneno ya Ibrahim ni haya: inna rabbi huwa alladhi yakhluqu, Mola wangu mimi ni yule anayeumba viumbe. Yeye haumbi viumbe, kaua kilichokuwa kishaumbwa kihai.
Na hicho alichosema kakipa uhai kilikuwa kihai tayari, hakukipa yeye uhai. Mnafahamu? Kwa hiyo hoja aliyopewa na alichofanya tofauti, ni jeuri tu. Hoja ya Ibrahimu ilikuwa inasema inna rabbi huwa alladhi yakhluqu alhayata walmauta, Mola wangu mimi ndiye anayeumba uhai kwa kuviumba viumbe akavipa na uhai vikawepo katika uhai. Na Mola huyo huyo hivi viumbe vyenye uhai ndivyo anavyoviondoshea uhai vikafa. Fil ajsadi, anaweka uhai na anauondoa uhai kwenye miili ya viumbe wake. Allah ndo anayefanya kazi hiyo. Fahuwa wahduhu rabbul alamin, huyu mwenye kufanya haya hapa ulimwenguni peke yake ndo Mola mlezi wa walimwengu, Mola wa viumbe wote. Ndo hoja ya Ibrahim. Namrudhi yeye akaja na kitu tofauti. Qala, akasema ana uhyi wa umitu, hilo jambo na mimi pia nafanya, na huisha na ninafisha. Yani qala dhalika taghiya, huyu mtu mwasi akasema wa ana aidan, kama Mungu wako wewe ndo hilo tu analofanya, na mimi pia uhyi wa umitu, na huisha na ninafisha. Akaonyesha advertisement kama mnavyosema watu wa mjini. Ruya, pamepokewa katika hadithi annahu daa birajulaini, Namrudhi aliagiza aletewe watu wawili. Hukima alaihima bilidami, walishahukumiwa kifo kwa makosa yao walioyafanya. Mahakama ilishatoa maamuzi, adhabu yao ni kifo. Kwa hiyo wako mahabusu wanasubiri utekelezwaji wa adhabu yao. Namrudhi akawaita hawa mahabusu wawili, faamara biqatli ahadihima, akaamrisha hadharani mmoja katika wawili hawa auawe, huyo muueni. Na ndo kwenye shobe la watu, watu wanaangalia, mmoja akauawa. Faqala, akasema Namrudh, hadha qataltuhu, huyu unaona nimemfisha, hayuko hai tena huyu, kaja hapa yu hai mzima. Qataltuhu, nimeshamuua, kwa hiyo nimemfisha. Wa amara biitlaqi al-akhar, akaamrisha yule mwingine katika wawili wale aachiwe. Na bila shaka hapo ukiambiwa haya ondoka huko huru, unaenda mbio nyingi sana, asije akaghairi. Mnaona? Akaamrisha huyu mwingine aachiwe. Wakala, jamaa akasepa. Namrudhi akasema hadha ahyaituhu, huyu nimemwacha hai. Sasa ndo hoja gani? Uhai gani umempa huyu na kufisha gani ulikofisha huku? Mbona haendani na hoja iliyotolewa? Lakini kasema, ndo kajenga hoja hivyo, huyu nimemfisha na huyu nimemhuisha, nimemwacha hai. Walamma raa alkhalilu, Ibrahimu alipoona jeuri ya huyu dhalim huyu, walamma raa alkhalilu hamaqatahu, Alkhalilu Ibrahimu alipoona jeuri ya huyu mshindani wake, wa mushaghabatuhu fi dalili, na jinsi alivyokuwa anakoroga kwenye kujenga hoja na kutoa dalili. Asema huyu si mtu mwenye kujua kujadiliana, hana hoja zinazoonyesha uzito kwenye ushindi. Akaambia basi dawa yako naijua. Jawabu ya mtu safihi wa maneno ni kumpa maneno ya usafihi vile vile tu. Ibrahimu akaambia na mimi ninao uwezo wa kukuambia lugha ya usafihi, lakini sio ya matusi. Adala. Ibrahim sasa akabadilisha point, akenda kwenye hoja nyingine, ila dalilin akhar, akampa mshindani wake dalili nyingine. Ajda, hii ina nguvu zaidi, hawezi kuipangua, hawezi kuingiza usanii wa aina yoyote. Wa arwa, tena hii mbele ya akili za watu ni dalili wonderful kabisa.
Wa ashaddu ifhaman, ina uzito katika akili ya mtu mwenye kuzingatia. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq faati biha min almaghrib. Okay, hiyo umeweza, umeweza eh? Sawa. Sasa Allah jua hulitoa mashariki, wewe litoe magharibi. Uwaonyeshe na uwaaminishe watu kwamba wewe unayaweza anayoyafanya Mola wangu. Yani idha kunta tadai aluluhiya, ikiwa wewe unadai una sifa za uungu, wa annaka tuhyi wa tumitu, na kwamba na wewe pia unahuisha na kufisha, kama yafalu rabbil alamin, kama yafalu rabbul alamin, kama anavyofanya Mola wa ulimwengu jalla jalaluhu aliyetukuka. Fahadhihi shamsu, basi twende kwenye jambo jingine, jua hili tatlu kulla yaumin min almashriqi, siku zote jua linachomoza kutoka mashariki, biamri llahi, kutoka kwake jua mashariki ni kwa amri ya Allah, kwa sababu nalo linapangiwa, haliendi kwa hiari yake likasema nabadilisha njia niangalie mazingira ya upande mwingine. Kwa amri ya Allah linatoka mashariki siku zote jua. Wa mashiatihi, na matakwa ya Allah ndo yanafanya jua litoke mashariki. Fa atliha min almaghribi, tunaomba ulichomozeshe weye kutoka upande wa magharibi, bitakdiri biqudratika, kwa uwezo wako. Allah kwa uwezo wake analitoa mashariki. Sasa kwa uwezo wako weye waonyeshe walimwengu kwamba weye leo unalibadilishia mwendo, linachomoza kutoka magharibi linaenda mashariki, au kokote utakako, mradi litokee mashariki tu, litoe magharibi. Biqudratika wa sultanika, kwa uwezo wako na kwa pawa ulionayo ya kiutawala, madaraka yako. Walau maratan wahida, hata isiwe zoezi la kuendelea, tufanyie kitendo cha siku moja tu, siku moja tu tuambie, kuanzia kesho nitalitoa magharibi lendee mashariki, njoni muangalie, japo mara moja fanya, hata kwa dakika moja ilimshinda kulirudisha nyuma kidogo. Fabuhita alladhi kafara, kwa hoja hii ndo akaemewa huyu kafiri. Ukhrasa dhalika alfajir, alipata ububu, alishindwa kuongea maneno mengine muovu huyu. Bilhujjati alqati'a, kwa sababu kapewa hoja inayojitosheleza, hoja iliyomaliza kila kitu, kashindwa kulifanya hili la pili. Wa asbaha mabhutan dahshan, akawa ni mtu aliyeemewa, yuko katika hali ya kugwaya. La yastatiu aljawab, hakupata uwezo wa kujibu jengine lolote. Ni ufundi tu wa hoja. Na unapojadiliana usiwe mkali. Ala, we umesema hivyo tafuta tu nyingine, hoja nyingine mpe. Mnajadiliana kistaarabu, na ndivyo alivyoambiwa mtume wetu, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa namna bora zaidi, lugha iwe nzuri, upole utawale, hoja zinazotolewa zenyewe ziwe zinajitosheleza kwa nguvu. Kwa hiyo hapa Ibrahim katumia hoja tu, kumbe unayaweza anayoyafanya Mola wangu, sawa, basi fanya na hili. Limemshinda, atawezaje jua kulibadilishia mwelekeo? Na yeye anadai ni Mungu, kashindwa. Wallahu la yahdi alqauma zalimin, na hii ndiyo dasturi, Allah huwa hawafanikishi, hawaongozi kufikia mafanikio watu madhalim. La yulhimuhumul hujjata walbayana, Allah hawapi ilhamu ya kujua hoja zilizokuwa madhubuti, na hawapi ufasaha wa kusema kitu kinachokinaisha akili. Ndo mara zote, kwa sababu hawana uwezo wa kusema kwa hoja na ufasaha wa kuelezea vitu, ndo maana wanatumia nguvu tu, piga huyo, uua huyo, hivi hivi basi. Lakini kaa tuzungumze, tuongee kwa hoja, hana hoja madam yeye yuko kwenye upande wa dhulma. Ukweli unabaki kuwa ni ukweli, Hata kama utawekewa vikwazo mara elfu, utafikia tu mahala, utachomoza tu. Na uongo una vikwazo vingi, hauna safari ya kuendelea, utakwama tu. Mtu muongo akikutana na watu werevu wa kudadisi na kuhoji, kwenye maelezo yake mwenyewe anajikwamisha, kwa sababu uongo haunyooki, unakwamakwama. Lakini ukweli unabaki kuwa ni ukweli tu, unanyooka mpaka unafika mahala unapokusudiwa. Kwa hiyo ndicho kilichojiri baina ya wenye mjadala hawa wawili, Ibrahim na mshindani wake. Allah hawafanikishi watu madhalim fi maqami almunadhara, wanapokuwa kwenye nafasi za mijadala, walburhani, au wanapotakiwa kutoa hoja na dalili, huwa hawana hoja zenye kutosheleza. Bikhilafi auliyaihi almuttaqin, ni tofauti na waja wa Allah wacha Mungu. Waja wa Allah wacha Mungu wana maneno yaliyonyooka, yanajitosheleza yenyewe, hoja zao zinakuwa zimesimama imara, zinakinaisha akili za watu. Nadhani imefahamika. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa leo tutaishia hapo, ila kama ada yetu, labda nirudie tu mara moja maana ya neno kwa neno. Alam tara ila alladhi haja Ibrahima, humuoni yule aliyehojiana na Ibrahim, fi rabbihi, kuhusiana na Mola wake. Ibrahim anatetea haki ya Mola wake aabudiwe peke yake. Kuna mtu anapinga, kafungua mjadala. Kwa nini kafanya mjadala huu? An atahu Allahu lmulka, kisa na sababu Allah kampa ufalme, kwa hiyo analinda ufalme wake. Anasema mimi hapa ndo mtawala, nitatawala mpaka kiyama. Hivyo haya, tawala mpaka kiyama, mimi nitatawala mpaka kiyama. Kwa hiyo anatetea ufalme wake na anatetea kile ambacho keshakitengeneza kwa muda mrefu, kawaambia watu wake, weshakikubali, mie ndo Mungu, niabudieni. Watu wanamuita yeye ndo Mungu na wanamwabudia. Kwa hiyo alikuwa anatetea alichokijenga, kilichomweka mjini. Idh qala Ibrahimu, aliposema Ibrahim kwenye mjadala wao, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ninayedai aabudiwe peke yake ni yule anayehuisha na kufisha. Anavipa vitu uhai vikaja duniani vihai, na muda ukisha anaviondosha. Qala, huyu mjadili naye akasema, ana uhyi wa umitu, hilo jambo na mimi nafanya, nahuisha na ninafisha. Kuhuisha kwake ni kumwambia mtu nenda zako, mtu ambaye yu hai tayari, nenda zako, kenda zake. Na kufisha kwake ni kumuua mtu, kata kichwa, kafa. Qala Ibrahimu, Ibrahimu akasema, fa inna Allaha, kama hilo umeweza basi hakika ya Allah Mola wangu yeye, yati bishamsi min almashriq, siku zote jua hulichomozesha kutoka mashariki. Faati biha min almaghribi, weye kama una nguvu sawa na yeye, libadilishie mwelekeo, litoe magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akaemewa yule kafiri, akashindwa cha kufanya. Hili haliwezi, ataliweza wapi? Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na hii ndo dasturi, Allah hawafanikishi watu madhalimu, hawapati hidaya ya kufikia kwenye wanayoyataka, wanakwama, wanashindwa, wanaadhirika, wanafedheheka. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif.
Waallimna ma la na'lam wafahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.